Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba wameendelea kuweka rekodi kuwa klabu ya kwanza kutoka Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi kucheza michezo minne bila ya kuruhusu bao na kufungwa kufikisha alama 10 katika kundi lao, kundi A linalozijumuisha klabu za National Al Ahly ambao ni mabingwa watetezi, Simba Sports Club kutoka Tanzania, AS Vita Club kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Simba Sports Club wanabakiza mechi mbili tu dhidi ya AS Vita machinjioni kwa Mkapa na Al Ahly ugenini. Wanahitaji alama moja tu kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa 2021. Good enough katika mchezo ambao Simba Sports Club wameweza kucheza katika siku ya leo ni kuvuna matokeo yenye faida ya alama 3 na kuendelea kwa uongozi ndani ya kundi lao. Mnyama ameendelea kuunguruma vyema kwa Mkapa, Miquissone, Mohamed Hussein Zimbwe Jr pamoja na Chris Mushimba Kope Mugalu wanatosha kabisa kuipa thamani Simba ya kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo. Alama 10 ni ishara tosha kabisa kwamba Simba wanatafuta alama moja tu kufika hatua ya robo fainali kwa mara ya pili ndani ya misimu mitatu. El Merreikh leo pamoja na kukosa wachezaji wake 8, lakini hata kama wangekuwepo kwa namna ambavyo wamecheza na fitness level yao walionyesha kabisa inatia shaka kama wangehimili vishindo vya lunyasi wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Simba wameua tena kwa idadi bora kabisa kwenye soka, lakini binafsi sikuwaona kwenye ubora wao ule waliotuzoesha. Clatous Chota Chama Triple C, hatua hii ya makundi ya Champions League sio yule kabisa yani. Kwa nini nasema hivyo? Nitakuja nikueleze. Miquissone bado ni wa moto sana na hakuna ubishi. Joshua Onyango ni kitasa cha kiwango cha juu kabisa kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu, bado mazungumzo yangu na yake kama yanaendelea hivi mguuni. One of the classic players kutokea nyumbani Tanzania ambaye ameweza kutengeneza uwiano mzuri kabisa wa kuiswitch eneo la katikati ya uwanja na walau kutengeneza uwiano wa matokeo ndani ya mchezo katika siku ya leo dhidi ya vijana wa El Merreikh kutokea pale nchini Sudani. Yes, katika mwendelezo wa kuweza kuitafuta robo finali katika msimu wa pili kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, pressure nje ya uwanja ilikwenda kuathiri moja kwa moja performance ya ndani ya uwanja. Mechi imeonekana kuchezwa kwenye intensity ya chini. Wapi Simba waliweza kufanikiwa katika mchezo wa leo? Nafikiri wazo la mwalimu wa klabu ya Simba Didi Gomez kuchagua kuanza na Bernard Morrison na kumdrop Rally Bwalya kwenye fitness au kwenye first 11 yake, it was a superb kabisa. Iliwapa Simba balance, yani uwiano mzuri sana kwenye kulivamia lango la Al Merreikh, na walipata uwiano mzuri pia wa namba za wachezaji katika kila eneo la uwanja kwenye mchezo wao wa siku ya leo. Na mechi ya mchezo wa leo naona kama Al Merreikh ilikuwa imeshaisha kabisa baada ya majibu ya vipimo vya corona. Waliharibika sana kisaikolojia pasina shaka na kupoteza kabisa mipango yao. Kwenye pitch ilikuwa ngumu sana na kuelewa wanacheza kwenye system gani. Walikuwa watalii tu ndani ya kiwanja kwenye mchezo wa leo. Kenneth Wilson Juma, inawezekana watu wengine wakashindwa kutoa appreciation kwenye mchezo wake wa leo, lakini si rahisi kabisa yani kucheza kwenye nafasi ya CG Pascal Wawa katika mechi ya pressure na ukamudu walau nafasi ya utimilivu wa majukumu ambayo Simba ameweza kuionyesha katika siku ya leo. Jamaa alikuwa bora sana kwenye kukubali utumwa wa kufanyia kazi maelekezo ya Joshua Onyango, Erasto Edward Nyoni pamoja na Aishi Salum Manula katika mchezo wa leo. Bernard Morrison akili yake ya mpira ndio inamfanya bilionea pengine Mohamed Dewji aendelee kuona thamani ya kuendelea kumuona pale Msimbazi. Anatafsiri haraka sana maswali magumu kiwanjani na kutoa majibu kama Chama angekuwa chap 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 kwenye kuzifuata zile vipers, Morrison angeweza kuondoka na assist 2 au 3 kabisa kwenye mchezo wa leo. Chama huenda anaathiriwa na overconfidence, yani kujiamini kupita kiasi. Unajua kama Chama ameanza kujiamini hivi kupitiliza, kila anachotaka kukifanya yani au kuamua anaona ni kawaida, yani anatafuta upekee zaidi, muda anaotumia zaidi kufikiria.
Pengine na mpira ndio ambao unaathiri maamuzi yake. Sehemu ya pasi rahisi hatoi tena, ni wakati wa benchi la ufundi kuzungumza naye kwa sababu anaonekana kuweza kama kuchelea pia katika baadhi ya mambo kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube, kwa sababu tunaamini the best way ambayo Chama anapaswa kuweza kuifanya ni kuweza kulink kati yake yeye pamoja na watu ambao wanakuwa wanamfuata kwenye mazingira ya kuweza kuipa thamani ushindi klabu ya Simba. Chris Mugalu, what a goal! Aliuita mpira kwenye hima yake ukamtii. What a player yule jamaa, one of the fantastic central striker kutokea ndani ya Lunyasi Simba Sports Club. Kazi kubwa sana ambayo ameifanya katika siku ya leo, anaweza kuigeuza nusu nafasi kuwa nafasi kamili na kuitumia katika mchezo wa leo dhidi ya Al Merrikh. Aishi Salum Manula hakuwa na kazi ngumu sana langoni, kazi kubwa ilifanya na Engineer Softi Wea Tadeo Lwanga katikati ya kiwanja kwa kuendesha mechi kwa tempo yake yani, lakini mkono fulani wa kichawi, mkono fulani hatarishi, superior save ya dakika 92 inamfanya Aishi Salum Manula kuendelea kuonesha ubora wake katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala, good performance. Luis Jose Miquissone, bao la pili mfululizo kutokea machinjioni Benjamin William Mkapa. One of the best players in Africa so far, it is Luis Jose Miquissone, a superb, superior performance kwa kiwango cha VVIP, kwa kiwango cha hela yote. Rekodi sasa zinaendelea kumuongea zaidi mnyama kwa sababu tokea ameanza au nimeanza kufuatilia mpira, Simba Sports Club ni kiboko kabisa katika kuiwakilisha Tanzania kwenye top level ya football ya Tanzania. Mwaka 1974 walifika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, 1993 wakafika fainali ya CAF Cup, 1994 robo fainali, 2003 hatua ya makundi, 2019 robo fainali, 2021 hatua ya makundi. Twende kazi sasa. Tathmini yako ya Simba katika kuweza kuipa thamani soka la Tanzania ni kama inaendelea kuongea kwenye kiwango kikubwa zaidi, na Simba Sports Club imeweka rekodi ya kuwa klabu ya kwanza Tanzania kufikisha alama 10 kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia imeweka rekodi ya kucheza mechi 4 mfululizo bila kuruhusu bao, the Invincible, kutokea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Balaa kubwa hili la na Lunyasi katika mwendelezo wa kuendelea kuipa crown au kuipa hadhi nchi ya Tanzania kwenye top level ya football ya bara la Afrika. Pasina shaka Simba inaendelea kuongea zaidi kwa upande wao. Una nini cha kuzungumza mdau? Drop comment yako hapo. Tarehe 2 ya mwezi wa 4 ni Simba dhidi ya AS Vita Club machinjioni Benjamin William Mkapa, jiji la raha, jiji la karaha, jiji la majichumvi la Dar es Salaam, kwa ambao unaendelea kufuatilia right.